Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameingia katika mabuku ya historia kuwa rais wa kwanza wa kike kuhutubia bunge la Kenya. Ndani ya mwongo mmoja, marais watatu wa nchi za nje wamehutubia bunge, wakiwemo aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete na aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan.
Ni hotuba iliyosubiriwa kwa hamu kubwa. Shamra shamra ya makaribisho kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ikahanikiza hewa katika majengo ya bunge jijini Nairobi alipoalikwa kuhutubia bunge akiandamana na ujumbe wake. Msisitizo wake mkubwa ukiwa umoja wa mataifa haya mawili.
Kwenye ukumbi huu wa bunge, nadhani ndani hapa kuna wakina Otieno, kuna wakina Boke, kuna wakina Namelok kama ilivyo Tanzania. Lakini pia kuna akina Kilonzo na akina Kioko kama ilivyo Tanzania.
Mara ya mwisho bunge la kitaifa kuketi kimya kusikiza rais wa taifa la nje ni wakati rais wa awali wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alihutubu mwaka wa 2015 baada ya aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan kuwaketisha wabunge wampe ndewe na sikio mwaka wa 2013. Samia Suluhu Hassan ameingia katika mabuku ya historia kuwa rais wa kwanza kuhutubia bunge la Kenya, na katika nafasi yake alifanya kwa mvuto wa aina yake kutumia lugha ya Kiswahili.
Nilikwenda Uganda lakini kwa madhumuni maalumu ya kusaini mkataba. Haikuwa ziara rasmi. Ziara yangu rasmi ya kwanza nimeanza na Kenya. Kwa lugha nyingine, mguu wangu wa kwanza kutoka nje kwa ziara rasmi umeanza Kenya.
Japokuwa Suluhu amebuni kamati ya kuchunguza swala la korona, tofauti na marehemu rais aliyemtangulia John Pombe Magufuli, amekiri bayana mbele ya bunge la Kenya kuwa korona imesambaratisha mfumo wa maisha. Yamkini kufuatiza kauli ya korona na kifo cha Magufuli kunaonesha kuwa lilikuwa tatizo kubwa kwa Tanzania ambayo ilionekana kutia komango masikioni wasisikie kuhusu korona.
Hivi tunavyoishi sasa hivi wote tumeziba midomo na pua. Huko nyuma kabla kuja korona na kule vijijini kwetu, mtindo huu tulikuwa tunawafanyia mbuzi tunavyowapeleka kwenye kwenda kula, ili wasile mazao ya watu njiani, tunawafunga.
Itakumbukwa kuwa Kenya ilibuni sheria za kusimamia vikao vya bunge kwa lugha ya Kiswahili. Nayo Tanzania ina desturi ya muda mrefu ya kutumia Kiswahili katika maisha ya raia na shughuli za serikali tofauti na Kenya. Kutua kwa Suluhu Kenya kukapisha mwendelezo wa matumizi ya Kiswahili bungeni, mwanzo kabisa katika hotuba ya kufungua kikao na Spika wa Seneti Kenneth Lusaka.
Kitia ombi hilo, wameitisha kikao hiki cha pamoja cha bunge. Nilitoa arifa ya kikao hiki cha pamoja kupitia gazeti rasmi la serikali arifa nambari 2000 ya tarehe Mei mwaka 2000, mwaka wa 2021 kwa waheshimiwa maseneta.
Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge, na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake.
Ni ya kusubiriwa ifikapo Disemba mwaka huu Tanzania ikiadhimisha miaka 60 tangu kupata uhuru, kwani Rais Uhuru Kenyatta amealikwa rasmi na Suluhu kuwa mgeni wa heshima kwenye shamra shamra hiyo. Suluhu amekamilisha